Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekuja na bonge la story. Hii tunaita ni breaking news kabisa ambayo bado ni ya motomoto, na tumeona tukusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online kwa sababu tulishakuahidi kwamba hatutakucheleweshea habari yoyote ambayo inaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni. Zari the Boss Lady amemvaa Tanasha Donna Oketch kwa mara yake ya kwanza kabisa kupitia moja kati ya shabiki ambaye yeye alijifanya kwamba ana ulimi mrefu au tunaita ni wale watu ambao hawajatulia mapepe mapepe, au sio?
Yeah. Watakuwa ni mashabiki wa Tanasha hawa. Yeah.
Mwijaku anasema kwamba mtu namkuta anaweka kabando kake ka shilingi 500 alafu anaenda kwa masuperstar na kuwa anatukana kula, au sio?
Yeah.
So kuna mtu hapa ameleta mada Tanasha na Zari ameivaa kwa mara yake ya kwanza kabisa, au kwa mara yangu ya kwanza nimemuona Zarina Hassan Zari the Boss Lady. Sijui kama huko awali pia alishawahi kufanya hicho kitu, lakini kwa mara ya kwanza kabisa nimemuona Zarina Hassan amejibu kuhusiana na swala zima la mwanadada Tanasha Donna Oketch. Ni kuhusiana na issue gani? Twende sawa. Iko hivi, Zari leo kaweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram picha moja hivi ambapo ametulia tu akaandika kwamba kuna mtu yoyote ambaye labda anaweza akawa na mawazo ambayo anaweza kuyazima, ambayo hayo mawazo siwezi kuyapata kwenye Facebook au kwenye Twitter. Unaona eh? Yani akaweka vimoji fulani hivi alafu vya kuuliza kwamba kuna mtu yoyote ambaye jamani anaweza akawa na mawazo ambayo anaweza akaniazima mawazo mapya ambayo siwezi kuyapata Twitter au Facebook, au sio?
Yeah. Akamwazima mawazo mapya yani ambayo hayapatikani Twitter wala Facebook. Yeah.
Mwanadada mmoja hapa ambaye ndo wa kwanza kabisa anaitwa Magra. Anaitwa Megra mwaka 2006 au Megra 2006. Akaja akamwambia kwamba Tanasha akasema yeye hahitaji support au msaada wowote katika swala zima la kulea mtoto wake wa kiume. Ni mwanamke shupavu na anajielewa, anaweza kufanya hilo peke yake. Lakini wewe wanakuita malikia, lakini bado unaomba misaada. Kwamba Zari bwana ni malikia, wanamuita queen.
Alafu yeah.
Zari is boss lady, lakini bado anaombaomba misaada kwa mume wake.
Msaada kwa mume wake au mzazi mwenzie
Sasa huyu hapa anamwambia kwamba Tanasha akasema yeye hataki msaada wowote kuhusu kulea mtoto wake, anajitosheleza mwenyewe.
kuhusu mtoto wake, anajitosheleza yeye mwenyewe.
Wewe wanakuita malikia na bado niombaomba misaada.
Hatari sana. Ama mashabiki wa Tanasha isee.
Zari the Boss Lady akaiona hii comment
Akasema acha upumbavu, mimi najua kuongea jo. Akasema acha, mimi najua kuongea jo.
Acha upuzi. Zari the Boss Lady akaja akafunguka hapa chini kwa Kiingereza, lakini nitakusomea Kiswahili kwa sababu kidogo lugha yetu ni Kiswahili, ndo tunaelewana kwa watu tulio wengi. So akaja akamwambia kwamba ngoja niwafundishe wapuuzi kama wewe ambao wameamua kurusha senti zao mbili hapa ambazo hazina hata ushahidi. Ni wajibu wa kila baba kuwa katika maisha ya watoto, aidha kifedha au kimawazo. So baba kama baba anatakiwa kuwasiliana na watoto ili wamjue. Elewa tofauti. Mimi sikumuomba baba watoto wangu pesa au msaada wa kifedha, lakini nilitaka watoto wangu waelewe kuhusiana na yeye, lakini vile vile awe katika maisha yao. Anasema kwamba huo ni wajibu au ni haki ya mtoto. Akasema kwamba sio kila kitu lazima kihusishe pesa. Nenda ukawafundishe wapuuzi wenzako.
Ya, ni hatari sana
Anasema kwamba yeye bwana hakumuomba msaada wa kifedha,
wa kifedha, ila alifanya vile watoto waweze kumjua babao, kwa sababu wasikue bila kumjua babao ni nani.
ila watoto waweze kumjua baba yao.
Kwa mfano unajua kama bora hata nani Tiffah Nila alikuwa bado mdogo sana, kwa inabidi anavyokuwa amjue babake ni nani.
Alikuwa bado mdogo sana. Kweli.
Ya, yupo sahihi,
Yupo na hiki kitu bwana, naona Zari bwana kwanza hajakipenda. Ndio maana amesema kwamba nataka niwafundishe wapuuzi kama wewe.
hajakipenda sana.
Unajua kumbe hata yeye alikuwa anasikia yale maneno kwamba bwana wewe unajiita Zari the Boss Lady, una pesa nyingi sijui nini, lakini sasa hivi unaomba misaada au una pesa za kuwakuzia watoto, si unajua zile.
Huwa nasikia sana story, alafu unaomba msaada. Ya kweli
Ya maneno kama yale yalisikika sana kwenye mitandao ya kijamii, na Zari bwana alikuwa anayapata. Unajua sasa hivi mitandao imeshakuwa ni mikubwa sana.
sana duniani worldwide.
Sasa hivi kila mmoja yuko kwenye mitandao ya kijamii.
Ukifanya event ndani ya dakika moja imeshafika pote, yani kila mtu analo yani.
Imeshafika pote.
Yeah.
So watu wengi walisema kwamba Tanasha bwana ameonekana kujiamini na akasema kwamba yeye bwana hahitaji msaada wowote kutoka kwa Diamond, hahitaji kitu chochote kutoka kwa Diamond.
Sana.
Kwa hiyo ndio maana amesema kwamba yeye ana uwezo wa kulea yule mtoto pasipo hata uwepo wa Diamond. Lakini Zari ameona kwamba huo ni upuuzi na ameona Afunguke kwamba mimi nilitaka wale watoto wawasiliane na babao tu, lakini sikutaka baba awe anatoa msaada wa kifedha.
Wa kifedha.
Labda yeye kama yeye ni wajibu wake, labda kama ndo hivi akihitaji, si ndivyo?
Ni wajibu wake, lakini akihitaji pale kwa Tiffah.
Kama ndo hivi ametuma zawadi, unaona, kwa Tiffah akapeleka sijui vifaa vya jikoni na nini na nini, huo ni wajibu wa kwake, unaona, kutuma fedha na nini, lakini si kwamba Zari alimuomba pesa.
Kweli. Kweli. Alimuomba kwamba tuma hela, si watoto wafanyeje kweli.
Unaona? Sasa hapa naona comment hapa za watu ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba jibu zuri sana, nadhani ameelewa. Kama hajaelewa aende shule. Unajua hapa ametumia lugha ya Kiingereza.
Yeah.
So anasema kwamba
Naye aliandika naye anamaanisha kwa sababu yule mwandishi alikomenti mara ya kwanza hadi akajibu ajibu hili, naye ameandika kwanza Kiingereza afa akachanganya, kwa maana yake anaelewa.
Ya, anasema good answer, anasema good answer. Nadhani ameelewa na kama hajaelewa basi arudi shule. Huyu mwingine anasema kwamba mwanadada Zari the Boss Lady, wewe unavyoonekana ni kwamba una mawazo mapana eh? Anasema kwamba unapata pesa zako nyingi, unapata followers wengi, tunakupenda sana Zari. Maanake ni kwamba huyu hapa anasema Zari kwanza ana akili, ana busara, si ndivyo?
Ana busara sana. Yeah.
Lakini vile vile ni mtu ambaye ana followers wengi, ndio maana anapata pesa nyingi na anapendwa sana.
Wengi. Kabisa.
Unajua, siamini kama Zari anaweza akakosa pesa za kuhudumia wale watoto.
Ya kuhudumia wale watoto.
Ana biashara nyingi sana, wale watoto ni wawili tu.
Kabisa. Yeah.
Ana watoto watatu ambao wako pale, na sidhani kama watoto wa Ivan kila siku waga wanalala njaa.
Yeah.
Wana biashara, wana nini, wana magari.
Wanakula na wanaishi maisha fresh.
Hata kama akilala njaa siku 2 kweli anashindwa kuuza gari lake hilo hapo hivi, yaani haitatokea, au sio?
Yaani kwanza itatokea kulala njaa. Yeah.
Kuna mwingine akasema kwamba thank you for this, kwamba watu wanamshukuru kwamba thank you for this.
Walivyomjibu.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba well said.
Yes.
Kuna mwingine akasema kwamba tell them. Kuna mwingine akasema kwamba drop mic. Kuna mwingine akasema kwamba stop hate. Every man is responsible to take care of their child, no matter how rich the mom is here. Anasema kwamba the mom anasema kwamba is here in Canada, especially in North America, Europe, etc. is called child support. Unaona kwamba ni wajibu wa baba kuwajibika kwa watoto, haijalishi kwamba mama ana utajiri kiasi gani.
Okay. Kuwajibika kwa watoto wake. Yeah. Ana utajiri kiasi gani kabisa.
Anasema kwamba especially Canada, North America, Europe, hiyo hapo kitu waga maarufu kama inaitwa child support, au sio?
Child support.
Ya, naona hapo wengine wanasema nakupenda sana Zari. Kuna mwingine akasema kwamba wow, nimefurahi, eti akawaambie wapuuzi wenzake. Kuna mwingine akasema kwamba Zari is boss lady, very nice and a strong answer. You have a huge brain capacity. Akaweka vimoji fulani vya kucheka. E bwana, kwa inavyoonekana ni kwamba hata mashabiki wameelewa.
Ya, wameelewa
Wameelewa show. Unajua Zari pia waga ni mwanadada ambaye waga hataki sana yale mambo ya kujibizana na watu, lakini inapotokea mtu akamkera, unakuta anamfungukia, au sio?
kabisa. Anafungukia kweli.
Ya, anamfungukia mazima. Na issue kubwa ambayo kwa sasa hivi inaongelewa ndo hii issue ya Tanasha Donna Oketch kuachana na Diamond, issue ya Tanasha Donna Oketch kukataa msaada kutoka kwa Diamond.
Ya kweli. Ya.
So mwanadada Zarina Hassan yeye anasema kwamba lengo la kumruhusu Diamond awasiliane na Tiffah na Nillan si kwamba alikuwa anataka pesa, no. Alikuwa anahitaji watoto wake wamfahamu baba, babao ni nani, awe katika maisha yao.
Watoto wake wamfahamu baba. Yeah. Ya, wawe na furaha kwanza kwamba tuna mama na baba.
Ya, sio kwamba watoto wanakuwa tu ovyo ovyo tu, yani baba wamjui nini, kisa tu wewe ushakosana na mzazi mwenzake, au sio?
Kweli. Shakosana na mzazi mwenzio.
So ni kitu kizuri sana, nimependa na tumeamua kukusogezea bado cha moto moto. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia.